Lakini mtumishi huyu John Mvanga, afisa wa IT aliyeibua tuhuma hizi kwamba huku fedha hazijakatiza kwenda huku, alafu baadaye mkaona huyu atatulipwalipua, amempeleka Kilombero. Kilombero yako wanamkataa. Hivyo mlifuta uhamisho. Na mimi nataka nifute uhamisho, arudi Ifakara afanye kazi yake. Ambaki Ifakara, arudishwe kazini, asifukuzwe, na aendelee na kazi ya kuibua uozo ulioko ndani ya halmashauri ya Ifakara. Mvanga mwenyewe yupo? John Mvanga ndio wewe, mtaalamu wa IT. Ulipoibua ujanja ujanja wao wakakuhamisha, wakupeleka Kilombero. Kazi umefukuziwa wapi?
Ifakara ndo walinisimamisha kazi Ifakara.
Ifakara. Alafu baadaye wakakuhamisha.
Ya baada ya kutoa malalamiko yangu kwenye ngazi za juu kwa msaada wa chama pia nashukuru, lakini rasi aliamua kunirudisha kazini kwa kunihamishia Kilombero.
Ndio. Okay.
Ile barua inafika tu ya uhamisho, wakurugenzi hao wawili wakawa wamewasiliana na mkurugenzi wa Ifakara mji akamwambia huyo ni mwizi usimpokee. Na kweli mkurugenzi wa Kilombero naye akaitikia, wakaungana, akanikataa. Baadaye nikawa nimerudi kwa rasi. Rasi bahati mbaya ikawa anaelekea kustaafu, yuko likizo ya kustaafu, akaingia kaimu rasi. Nikapokea barua ya kusitisha uhamisho Kilombero, tabaki Ifakara. Nikampigia simu, mbona hii barua haiko clear, nabaki Ifakara nikiwa nimesimamishwa au naendelea na majukumu yangu kazini? Ananiambia utaendelea kukaa nyumbani. Kwa hiyo niliendelea kukaa nyumbani tangu tarehe 15 mwezi wa pili paka leo hii bila kujua mwafaka unaendaje.
Sasa hilo kwanza tumaliza na wewe kwanza, rudi kazini.
Asante mkuu.
Kwa mkurugenzi mpokee kwanza yule kwa kazi yake ya kuibua uozo kwenye halmashauri, na uendelee kuibua uozo.
Asante.
Kama fedha zimekusanywa zimeingia kwenye POS alafu haziendi benki, tuambie mara moja, na hakuna atakaye kuonea.
Nitafanya hivyo.
Mkuu wa wilaya alindwe yule kijana, OCD alindwe yule kijana. Kama kuna shida nyingine, mwenye shida atakuja kuniona mie. Kama kuna afisa yeyote ana shida na hii kwa jambo jingine, lakini sio hili. Kwanza rudi kazini, alafu kama kuna jambo, mimi niko mkoani Morogoro, utaniambia yule alikuwa na hili na hili na hili, na ujipange kunishawishi. Nenda kazini.
Asante mkuu.